بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Tayib. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufika kwenye siku ya 18 katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kumi la pili. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kama desturi na silsila ya mihadhara yetu katika Masjidur Rahma, leo siku ya Jumapili tuko na Fadilatu Sheikh Ad-Da'iya Al-Akh Hassan Ahmad ambaye tulikuwa naye wiki iliyopita, ambapo tulipata mukaddima tu wa yale ambayo yanatarajiwa kuelezwa, tukiwa na hamu ya kwamba leo biidhnillahi alkarim ataingia katika lubul mawdhu. Sheikh Hassan Ahmad mumemsikia si mara kwanza si mara pili. Insha Allahu taala ni kumakinika tu katika kuketi na kumpa masikizi yako. Mada atakayoiangazia biidhnillah itatoka kwenye mdomo wake, lakini itatambaa kwenye mishipa yetu. Makinika tu biidhnillah, utashika mengi katika maelezo yake. Tuna hamu ya mada ambayo umetuandalia leo inshallah, ili sote tupate kusoma. Sheikh Hassan Ahmad, tafadhal mashkuran majura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ikhwatul kiram al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, vile vile nachukua fursa hii kuregesha shukurani kwenu nyote, kuanzia uongozi wa msikiti, Akhi Habib Sheikh Bahero na nyote ambao mko pamoja nami, kwani nusra ya Mwenyezi Mungu iko pamoja na nusra ya waumini. Allahu ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Kwa hivyo tuna haki ya kukumbuka Ihsani yenu vile vile kule kuwa mtakaa mbele yetu kutusikiliza, kwani msingekuwa mbele tungekuwa hatuna la kusema. Mwenyezi Mungu ajalie vikao vyenu hivi viwe katika mizani ya hasanati zenu yaumul qiyama. Ndugu zangu Waislamu, kama ahadi yetu, darsa yetu ya leo insha Allah tutazungumzia tafsiri ya surati Yusuf, lakini itakuwa ni tafsiri ya aina yake, tafsiru maudhu'i, sio tafsiru tahlili ambao imezoeleka sana katika darasa zetu kuifasiri Qur'an neno kwa neno, aya kwa aya, pamoja na kueleza sababu. Lakini tafsiri yetu hii ni tafsiri ya kitarbia, ya malezi. Kwa hivyo itakuwa ni tafsiri ya maudhui, na wanaita tafsiru maudhui ni kwamba tutagusia katika kila aya somo na ibra tunayoipata kwenye aya ile, kwa sababu matatizo makubwa yaliyopo katika Waislamu ni kwamba hatujaifanyia kazi Qur'ani, labda upande mmoja tu katika kuswali nayo, kufunga nayo, na wengine hata hivyo hawaijui Qur'ani, ila akisikia imesomwa hufikiria kumekufa mtu. Ndio bwana mmoja aliingia kwa taxi driver mmoja, akiingia akafungua Qur'ani yule taxi driver akamwambia, haye, umefiliwa na nani? Akamwambia, mmefiliwa na nyoyo zetu, nyoyo zetu zimekufa, zahitaji kusomewa nini? Qur'ani. Wanavyosema baadhi ya wanavyoni wa tarbia ni kwamba si wajibu kila mtu kubeba mfukoni msahafu, si wajibu, kwa maana si amri, si lazima kwamba uendapo una msahafu mfukoni, lakini ni wajibu kila ufanyalo kwa tabia yako iwe ni aya, yani matendo yako, maneno yako yaambatane na aya, uibebe ile aya za Qur'ani kwa vitendo, sio kuubeba msahafu wapi? Mfukoni. Sasa leo tumebaki na misahafu tuko nayo katika mifuko yetu, kwenye magari yetu, lakini akhlaki zetu ziko mbali na msahafu. Kwa ajili hii tutavumiliana kwa kuwa tafsiri itakuja kwa namna hiyo, tafsiru maudhui, tutazungumzia zile durus wa ibar ambazo tumefaidika nazo katika suratu Yusuf alayhi salam. Suratu Yusuf ni sura, na hapa kuna tawafuq ajib. Suratu Yusuf ni sura ya 12 katika utaratibu wa sura 114. Suratu Yusuf ni sura ya 12 na yazungumzia kisa cha vijana wa Yakubu wangapi? 12. Kama hujaichunguza hiyo, ukirudi nyumbani iangalie hii. Surati Yusuf iko kwenye namba rakam 12, ni sura ya 12 kutoka na Bakara kuendelea. Lakini ukiangalia pia yaliyomo ndani, sura hii yazungumzia wana wa Yakubu 12. Kwa hivyo kama kumefanana kwa kiwango namba ya sura ilipo na kisa chake kilivyo. Sura hii ni sura makia, ina aya 111. Wanavyoni wa tafsiri wanasema sura hii ilikuja ni jawabu ya matatizo mengi hasa yaliyompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali tunayoijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam da'wa yake Maka haikuwa ni kitanda cha yasmini. Da'wa yake Maka ilikuwa Ni jangwa kama lilivyo jangwa la Maka, tena lenye mabonde na milima. Alipambana na misukosuko mingi, na kwa sifa ya kuwa amechaguliwa na Allah tabaraka wa taala, alitumia kila mbinu kuifaulisha da'wa hii, na alhamdulillah aliipata nusra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yalizidi mambo kama wanavyosema zada tinu balla, pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na wasaidizi wawili muhimu, mmoja wa nje, mmoja wa ndani. Akafiliwa na ami yake Abu Talib, ambaye alikuwa ni mzazi wake, ni ami yake, babake mdogo, akitumia kila mbinu kumsaidia na kumuhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku ndani nao kulikuwa msaidizi mwingine wa kumliwaza na kumtoa katika huzuni alizonazo, naye ni mkewe Bi Khadija radhiyallahu anha, naye akaaga dunia. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam licha ya kuwa yuko kwenye misukosuko hii ya Makureish, lakini kubwa zaidi ni kule kukosa wenye kumliwaza na kudhihirisha katika familia kwamba wao wako pamoja na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maka ilifikia kuwa ni kitimoto kama wanavyosema vijana, ikabidi atoke akiangalia labda atakwenda pengine ambapo atapata nusra, kuna jamaa zake kule Taif. Akatoka Maka kwenda Taif, lakini kule Taif hali ikawa ni ngumu kuliko ya Maka, manake namna alivyodhalilishwa mpaka magoti yake yakatokwa damu, yakamwagika damu, vijakazi na watumishi wakatolewa kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwaka huu kwa kweli kuondokewa na wasaidizi hawa, wanasira wanaoita amul huzni, mwaka wa huzuni kuu iliyompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huzuni hii aliyoiona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kubwa, ilomfika akiwa na miaka 50, Allahu tabaraka wa taala akamletea sura nzima inazungumzia mtu alivyopatwa na huzuni, tena mtoto mdogo. Kama wewe umefikwa na huzuni hii ukiwa na miaka 50, Yusuf amefikwa na huzuni akiwa kijana. Na Allahu tabaraka wa taala katika kumwonyesha au kumpa taslia, kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akajalia suratu Yusuf ndiyo sura ya pekee kwenye Qur'ani ambayo mwanzo mpaka mwisho yazungumzia kisa kimoja. Suratu Yusuf maudhui yake yote ni kuhusu kisa cha Yusuf. Visa ndani ya Qur'ani vimekithiri vya manabii tofauti tofauti, lakini utakuta ni maudhu ikiondoka kisa hiki kuna kuja kingine ndani ya sura moja au mazungumzo mengine, lakini Yusuf, suratu Yusuf mwanzo mpaka mwisho yazungumzia historia ya Yusuf, namna alivyoanzia kwenye mateso mpaka akamalizikia kwenye faraja na furaha. Hii ni dalili ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kumpenda nabii wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile sura hii ukiiangalia kwa makini, ndiyo sura ambayo imeanza na ndoto, badaat birruya. Suratu Yusuf ndiyo sura iliyoanza na ndoto. Mwanzo wake ukianza umeanza na ndoto. Wantahat Bitahqiqi hadhihi ruya, imeanza na ndoto, wantahat bitahqiqi hadhihi ruya, na mwisho ikamalizikia kuifulfil hii ndoto, kuikamilisha, kuihakikisha aliyoyaota ndiyo yamekuwa. Kama kwamba Allahu tabaraka wa taala yukhbiruna bi an natamassaka bi ahlamina, kama kwamba Allah atuelezea sisi kwamba kila mmoja ajitahidi kuihakiki ndoto yake. Hapa duniani kila mmoja ana dream yake, kama si ile ya kuota usingizini, lakini ni tamaa unayotamani katika maisha yako uwe nani na nani. Hapa duniani kila mtu ana lengo. Sasa kila mwenye lengo, sura hii yamfundisha ujitahidi kukamilisha lengo lako. Wanavyoni wa malezi wamegawanya malengo au lengo kwa watu aina tano. Kuna watu ulimwenguni hawana lengo lolote, hawajui la yadri madha yurid. Yuko ulimwenguni lakini hajui kwa hakika yeye ataka nini. Yupo tu, aishi waladul yawm, ni mtu wa siku, itakavyokuja siku ndivyo alivyo yeye. Mazuri mazuri, mabaya yuko ubayani. Yeye hana lengo lolote katika maisha. Sasa mtu huyu ni hatari. Hatari yake licha kuwa atakuwa hana faida katika ulimwengu huu, bali ni hatari kuleta na madhara katika ulimwengu, kwa sababu yuko tayari kutumikia madhara ya mtu mwingine, malengo ya mtu mwingine, kwa sababu yeye hana lengo lake. Sasa atakayempata kumtumia huyo ashamaliza. Na watu aina hii kawaida yao huwa nkukorofisha tu. Wanasema wanavyoni wa ilmu nafsi, watu ambao hawana malengo sahihi, basi yeye ajenda yake kubwa duniani ni kukorofisha tu, lifanywalo yeye kuvuruga tu. Popote alipo, nyumbani avuruga, akiingia msikitini avuruga, akiingia kwenye kazi, yeye hakuna chakuwa mbele yake. Lakini kuna mtu wa pili katika lengo, wasema ni mtu ambaye yaalamu ma yurid, anajua anachotaka. Ye ajua anachotaka, ana lengo, lakini hana uwezo wa kutenda lile analolitaka. Yeye ni kutamani kwa moyo tu. Mimi ni kijana nataka niwe daia, niwe daktari, lakini kusoma kwake ni jambo zito sana. Atakuwa na hawezi. Sasa huyu pia ni fashil, amefeli ulimwenguni. Analo lengo lakini kwa kutamani, hana moyo wa kutenda anayoyataka. Huyu katika dunia vile vile ni mtu ambaye ni hasara, kwa sababu haongezi chochote katika dunia, kwa sababu hana utendaji. Na dalili ya mtu huyu naye huwa ni kulaumu wale wanaotenda na kujilaumu kwamba yeye hana nguvu ya kutenda. Yeye ni lawama nyingi tu, hakorofishi, lakini ni kulaumu tu, kifanywavyo sivyo, kwa kuwa yeye hawezi kufanya. Mtu wa tatu katika lengo ni mtu ambaye yeye anajua anachotaka, ana lengo, lakini lengo lake hubebwa na nje, influence. Ni haraka kuwa adapted na mawazo ya watu wengine. Yuwatoka vizuri, achegua shule mwenyewe, enda kusoma shule fulani, baba lazima niende. Lakini akifika shule kule, wiki tatu amepambana na mtoto mkorofi, hataki kusoma, amwambia hii si shule, naye amwambia babangu ile si shule. Ashakuwa hataki tena. Hamjawahi kuwaona hao? Naam.
Hasara, atengezewa vitu vyake, amechagua mwenyewe, lakini baada ya mwezi tu yarudi nyumbani, ile si shule. Si shule vipi na watu wasoma? Haifai ile, ni kama ni ile basi sisomi. Kumbe kuna kidudu mtu mmoja tu. Napiga mfano wa watoto, maana kipiga wazee utasema huyu atushambulia, lakini hata uzeeni yako haya aweza kuwa katika safu mzuri ya utendaji, mtu mmoja tu akamwambia, we vipi bwana, nyinyi watu wa kutumika tu, kuna watu pale wafaidika. Kesho asema simu mimi. Kumbe si yeye, amepigwa pini moja tu. Huyu pia ni mtu anayesikitisha, kwa sababu ana lengo, ana uwezo wa kufanya, lakini maskini hana muono, yuwaona kwa macho ya watu wengine. Mtu wa nne ni mtu ana lengo, lakini tatizo lake hajiamini. Kuna watu hawana confidence, ile self confidence hana. Analo lengo, ana uwezo wa kufanya, lakini yeye mwenyewe tu hujiona siwezi. Na ukisema siwezi, huwezi, au sio? Wewe mwenyewe ukishaamua mimi siwezi, huwezi. Sasa analo lengo, anao uwezo wa kufanya, lakini hajiamini. Huyu vile vile atafikia pale pale kulaumu watu hawataki kufanya, wewe mbona ufanye? Ye huangalia watu tu, atakuwa huyu ni refari sasa, yule tulomtaja ni kutoa makadi tu, kwa sababu hii dunia, inna Allaha fi dhanni al-abdi, mwanadamu ajue kwamba Allah yuko katika dhana yake vile alivyo, kwa sababu wewe umepewa umbile la khiari la kuchagua, ukapewa kifaa muhimu akili. Sasa Allah tabaraka wa taala anakuachia wewe mwenyewe, ukisema siwezi, siwezi. Nakumbuka kuna mwaka nimetoa kisa hiki, nitakirudia. Kuna mgonjwa mmoja alitafutwa, madaktari wote walikosa kujua ugonjwa wake. Yeye aumwa, lakini kila akipimwa hana ugonjwa. Watu wanaugua wasiwasi. Ikafika kwa daktari mmoja, huyu akamgundua huyu bwana si mgonjwa, hii ni wasiwasi tu huyu. Manake ukisema tumbo la niuma, sema nina wiki. Yeye la muuma wiki kabla yako. Ukitaja jino akwambia yote manne yale makubwa yaniuma. Yeye huumwa tu na kila kitu, lakini akipimwa hana maradhi. Yule daktari akamwambia, sikiliza bosi, wewe dawa yako kuanzia sahihi, amini umepona, ushapona. Yule mgonjwa akamwambia, basi dokta, hata panadol. Akamwambia, wewe hufai kula dawa, wewe ni kuamini umepona, ushapona. Hivyo taambia hivyo hivyo. Akamwambia sawa, maasalama. Akainuka. Daktari akamshika mkono akamwambia, hujanilipa bwana. Akamwambia, dokta, amini umelipwa, ushalipwa. Kama mimi kuamini kupona nimepona, na wewe amini umelipwa, ushalipwa. Unavyojifikiria ndivyo utakavyokuwa. Wewe umebebwa na apsi yako ile. Pale utakapojifikiria mimi ni hivi, basi wewe ni hivyo. Sasa hawa pia ni watu ambao wanao malengo lakini hawajiamini. Ile thiqatu nafsi hana. Yeye haamini kwamba mimi nina uwezo wa kufanya, pamoja na sababu zote za kufanya. Huyu pia ni fashil. Lakini mtu wa tano katika lengo ni yule mtu anajua anachotaka, ana lengo na ana bidii ya kutimiza lengo lake. Hadha huwa alfaiz almutafawiq. Huyu ndiye mwenye kufaulu. Yeye ajua lengo langu ni nini, na atafuta mbinu, kila mbinu afike kwenye lengo lake. Tujitahidi tusiwepo katika hawa wanne, kila mmoja aingie katika namba hii ya tano ya kujua malengo yako duniani na kuwa na bidii kufikia katika malengo yako.
Ramadhani hii imekujia, ujue malengo ya Ramadhani ni nini na ufanye sababu za kufikia lengo la Ramadhani. Nataka kuambia kitu kabla sijaendelea kwa surati Yusuf kuhusu Ramadhani, ili tujue kikao hiki kimetukusanya na Ramadhani. Umewahi kufikiria hili? Mwanadamu kikawaida hukaa tumboni kwa mamake miezi mingapi? Naam, 9. Siku akitoka tumboni anakuwa anakosa lolote au dhambi yoyote? La, anatoka nini? Msafi. Allah akatuwekea kila mwezi wa 9 katika kalenda yetu ya Kiislamu, Ramadhani ni mwezi wa 9. Kinachohitajika ni ukitoka katika mwezi wa 9 utoke msafi kama ulivyozaliwa. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama. Mko na mimi? Ina maana ulizaliwa mara moja na mama, lakini kila mwaka mwezi wa 9 unazaliwa tena wewe, kuhusu kuzaliwa kwa kusafishwa na dhambi. Kwa hivyo hili ni moja katika malengo yako, target yako ya Ramadhani. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima anfu rajul dakhala alayhi Ramadhan wansalakha wa lam yughfar lahu, ameangamia mtu ambaye Ramadhani itaingia mpaka itoke asisamehewe dhambi yake. Kama unavyokaa miezi 9 tumboni, ukitoka ukatoka msafi, basi umekaa katika Ramadhani mwezi wa 9, ukitoka kwenye mwezi huo utoke msafi. Allah atujalie ni wenye kurudi kuzaliwa upya katika maisha yetu ya imani. Kwa hivyo Suratu Yusuf ni ndoto maalum ambayo imeelezwa kiurefu mwanzo mpaka mwisho. Lengo la ndoto hii kama tulivyosema mwanzo ni taslia, ni kumliwaza kila muumini. Ndiyo nikaiona kama sura hii ilimsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumliwaza kutokana na huzuni alizokuwa nazo. Basi leo vidonda vya huzuni vimejaa kwa kina baba na vijana na kila na mashehe na kila mtu ameibeba huzuni ya dunia tulionayo. Kama wakati ule ilikuwa ni mitihani iliyomfika Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, leo mitihani imejaa. Kwa hivyo naona kuna dharura sisi kuizingatia Suratu Yusuf ili itupe moyo kama ilivyompa moyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujue kwamba kama kwamba sura hii yatufundisha kama kuna ulichokikosa, kuna siku Mwenyezi Mungu atakuregeshea. Mwenye maradhi ajue kuna siku ataipata afua. Mwenye tatizo lolote lile, mwenye shida za kimaisha ajue kuna siku faraja itakuja. Ambaye atafuta mwenye lengo ajue kuna siku atafika kwenye lengo lake. Laysa hunaka mustahilun ma qudrati llahi rabbil alamin. Madamu tuna Allah hakuna lisowezekana. Sura hii somo lake kubwa la kwambia madamu tuna Allah hakuna lisowezekana. Kinachohitakikana ni vitu viwili. Cha kwanza kumtegemea Allah tabaraka wa taala, at-tawakkul ala Allah tabaraka wa taala. Pili, al-akhdhu bil asbabi al-munasib, kuchukua sababu sahihi, kwa sababu ukitumia sababu ambazo si sahihi huwezi kufika katika lengo lako. Nitatoa mfano. Waishi kwenye nyumba flati ya pili au ya tatu, mara ukasikia sauti ya mzazi wako ametoka safari mbali kuja kutembelea, ukaisikia sauti ya baba au mama chini, ukadhihirisha furaha yako ya kumpokea kwa haraka, umefurahi ujio wake, lakini usitumie ngazi ukajirusha. Nani atapokewa? Naam, utapokea, utapokelewa. Kwa nini? Na umekwenda kwa nia nzuri.
Mbinu ulotumia kufika kwenye lengo lako si sahihi. Na hapa ndipo tunapokosea mara nyingi waumini. Tuna malengo, lakini tumesahau katika kutimiza malengo ni lazima tutumie mbinu mzuri. Lazima itqanul wasail, zile mbinu za kufikia malengo yetu ziwe ni mbinu sahihi bora. Ukitumia sio utamlaumu Mwenyezi Mungu, na Allah halaumiki. Allah ameahidi kukufikisha kwenye malengo, lakini wewe ulitumia lengo silo au mbinu sio, huwezi kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, Suratu Yusuf imeanza na aya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Kwa tafsiri fupi, Allah anajua mradi na makusudio ya harufu hizi alizozitumia. Tilka ayatul kitabil mubin, hizo ni aya za kitabu kilicho wazi cha kueleweka, almubin, ambacho hakina ugumu kukifahamu. Subhanallah, Allahu tabaraka wa taala atumia neno la kitabu kabla Qur'ani haijafanya nini? Haijaandikwa. Nakumbuka zile zama za utotoni, mtu akwambia basi na hii sahafu hii ni bid'a, imeandikwa wakati Abu Bakar, hii misahafu ni bid'a, imeandikwa, inaprintiwa sijui na nani. Lakini kweli utasemaje ni bid'a? Ni kama mtu akwambie huu wali si wali, manake ni mchele. Wewe kama umebeba mchele, mtu akakuuliza uenda pika nini, utamwambiaje? Utamwambia nini? Waenda pika nini? Kama ni Mswahili safi utamwambia naenda pika nini? Wali, kwa sababu natija ya mchele ukipikwa utakuwa nini? Na hii Qur'ani natija yake madamu ya soma inaitwa nini? Kitabu. Tayari imetangulia. Allahu tabaraka wa taala akasema hiko ni kitabu. Hivi sisi wapani, mtu aje kuja nimekula mchele leo, utamuonaje? Ameazima lugha huyo, si yake. Ni wali ushapikwa, ukipikwa utakuwa wali. Na kitabu madamu Qur'ani imesomwa tayari ni kitabu, na kitabu kinaandikwa. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya la'allakum ta'qilun. Allah tabarak wa taala asema tumekiteremsha kitabu hiki, tumeiteremsha kikiwa ni Qur'ani iliyokuja kwa lugha ya Kiarabu. Kwa nini imeletwa kwa lugha ya Kiarabu? La'allakum ta'qilun, ili nyinyi Waarabu mupate kuifahamu vizuri. Somo ni kwamba lolote analostahiki kufundishwa mtu, bora kufundishwa kwa lugha yake. Chochote unachostahiki kumfundisha mtu akijue, basi ni bora kumfundisha kwa lugha yake. Ndiyo Allah akaileta Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu tena iliyo wazi, ili wapate kufanya nini? Maudhu aliyotumia Allah tabaraka wa taala, la'allakum ta'qilun. Lengo kubwa la mwanadamu katika kuyafuata dini yake ni vitu viwili: aitumie nas, akitumie kitabu na akizingatie kwa nini? Kwa akili. Ikiwa utakitumia kitabu na usitumie akili katika kukizingatia kitabu kile, utakuwa ni kama kasuku tu, unayoyasoma hayakufidishi, au utabeba aya nyingi lakini huzitumii kwa akili yako zikaingia kwenye vitendo vyako, zitakuwa bado wewe kamathali lhimari yahmilu asfara, ni mfano wa punda abeba mzigo wa vitabu, lakini hajui kufanya nini, hajui kwamba ni kitabu gani wala ndani kuna nini. Ndio nikasema mwanzo, si lazima kubeba msahafu mfukoni, lakini ni bora, ni lazima kubeba aya za Qur'ani katika maisha yako. Ufanyacho kiwe kina nafsi, na huo ndio uchamungu sahihi, kama alivyoeleza Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Alipoeleza taqwa alisema alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil, ni kwamba unalotenda utende kwa wahi, usijifanyie kwa akili yako. Akili ni chombo ambacho kwamba anakitumia mwanadamu katika kufahamu vitu na kuvitofautisha. Na hii akili yatakikana sana, hasa katika dunia yako, uitumie akili yako. Ndiyo Allah tabaraka wa taala mara nyingi katika Qur'ani amekutubia akili, kwa sababu akili ndiyo itakayokukataza kuyafanya yale ambayo hayastahiki wewe kama mwanadamu kuyafanya. Akili inakuzuia kufanya mambo ambayo si ya heshima ya mwanadamu kuyafanya. Ndiyo hata ile kamba ya kufungwa ngamia au farasi, Waarabu wanaita ile hablu daba iqal. Kwa nini inaitwa iqal? Kwa sababu kazi yake inamzuia yule ngamia asiende atakapo, na akili inakuzuia wewe usifanye utakalo. Wewe kama ni mwanadamu, linalokuingia wafanya tu, basi wewe bado hujaitumia akili. Wewe waenda kwenye sehemu ya mnyama, wataka tukutie kamba. Mwanadamu mwenye akili ni yule ambaye hajiachilii kufanya kila atakalo, bali kila anachotaka kukifanya hukiangalia kweli hiki kitabakisha ile heshima yangu kama mwanadamu. Lakini vile vile sehemu ya akili hii ilivyo muhimu, akili inapambana na hisia zako, al-atifa, zile hisia zako tuadu ila al-aqli, zinaregeshwa katika akili. Emotion zako lazima uziregeshe kwenye akili, za kubalika nifanye hivi. Lakini vile vile wal aqlu yuadu ila shar'i, haiwi ni mwisho. Akili itakapokubali ndio lazima ile akili nayo iregeshwe kwenye nini? Sheria. Je, hili ambalo akili limekubali, sheria imeikubali? Kwa sababu akili haiwi juu ya sheria, bali sheria inakuwa juu ya nani? Ya akili. Ndiyo kwa maana maneno mazuri ya Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani, hata katika ibada zako asema almuslimu la yataqarrabu ila Allah bima wajada alayhi nnas. Muislamu la yataqarrabu ila Allah, hajikurubishi kwa Allah kwa kufanya bima wajada alayhi nnasa, kwa aliyoyapata watu wakifanya. Bali almuslimu yataqarrabu ila Allah bima wajada alayhi sayyidun nasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini Muislamu hujikaribisha kwa Allah kwa kufanya yale alofanya bwana wa watu, nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu akili yake iko na speed governor. Ma dhalla sahibukum wa ma gawa. Lakini mwanadamu mwingine hawezi kukupa picha ya ibada, fanya hii utapata thawabu. La, lazima uiregeshe kwenye sheria. Kweli hii yakubalika kuwa ni ibada, ila ibada ile kama umepewa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hili ni somo moja katika somo la akili. Ndiyo kwenye kisa cha aya ziliposhuka kuhusu wale mtu ambaye atamsingizia mwanamke kwamba amezini, akikosa mashahidi wanne anabidi apigwe mboko ngapi? 80. Saad alisema maneno hivi, nimpate mke wangu na mwanamume Alafu mimi nisubiri mpaka nilete mashahidi? Yani Saadi hili kwamba uwezo huo sina ya Rasulullah, ningoje mashahidi na nimempata juu. Viungo vyake ndio vitatoka ushahidi, kichwa mbali, mguu mbali, hizo zitatimia wanne. Lakini kungojea eti nilete mashahidi kwa ghira nilionayo siwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya ya Saad alisema, ataajabuna min ghirati Saad, mwajabishwa na wivu wa Saad. Wanasema wanavioni wa tarbia, alhadithu fadha laysa thanau ala Saad, haikuwa ni sifa kumsifu Saadi kwamba ana ghera sana, bali ilikuwa ni Mtume kumkosoa Saad kwamba hakuna akili iwe juu ya nini, ya sheria. Msifikirie kwamba huyu ni ghera sana, si sifa hii kwake. Mtume kule kuuliza kwake ni kwamba alikuwa akimkosoa Saad kwamba akili yako ni lazima iwe nyuma ya nini, ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujifanya una hamasa sana wewe ukajifanyia ukaiacha sheria nyuma kwa sababu mimi nina uchungu. Uchungu wako utakupeleka motoni madamu umekhalifu nini, sheria. Allahu tabaraka wa taala akasema, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayk hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin, hakika sisi tumekupa habari ya visa hivi, kisa ambacho ni kizuri zaidi. Wafasirina wana kauli mbili. Kuna wanaosema kwamba maana ahsan alqasas kwamba visa vya Qur'ani ndio visa vizuri zaidi, lakini kuna na wengi wanaosema la, maana yake ni kwamba hiki kisa cha Yusuf ndiyo kisa kizuri zaidi katika visa vyote vya nini, vya Qur'ani. Kupewa kisa hiki kwamba ni kisa kizuri zaidi katika Qur'ani ni kwamba kisa hiki kina maajabu. Kila lilotajwa ndani ya kisa hiki utakuta lilikuja bayana iliyo wazi, na kila anayesikia ni lazima moyo wake unapata matumaini. Yusuf alayhi salam yuwaota ndoto. Ndoto aliyoiota Yusuf alayhi salam haikuja kama alivyoota, ilichukua muda mrefu, lakini katikati yake kulikuja changamoto nyingi sana. Yusuf alayhi salam alitupwa ndani ya kisima, akaokotwa, akauzwa kitwana duni kwa bei rahisi kabisa. Yusuf alayhi salam akadhalilishwa, akapelekwa, akawa ni mtumishi wa nyumba kumtumikia mama nyumbani. Yusuf alayhi salam akaingizwa kwenye tuhuma ya zinaa na mke wa waziri wa bosi wake. Yusuf alayhi salam akapelekwa kwamba yeye sasa ameiba, akaingizwa jela. Yusuf alayhi salam, isitoshe mateso hayo, akaja mpaka kuambiwa ni mwizi. Lakini katika ajabu, angalia yakini alokuwa nayo Nabii Allah Yusuf, mateso zaidi ya matano, na Yusuf alayhi salam asema inna rabbi latifun lima yasha, inna rabbi latifun lima yasha. Pamoja na tabu juu ya tabu, lakini Yusuf bado ana yakini kwamba Mola wangu ni mpole, ana huruma, ana sikitiko pale atakapotaka. Kwa hivyo mi najua hali zote hizi mwisho wangu ni mzuri, madamu inna ma'iya rabbi, madamu nina mlezi, basi mimi mambo yangu pale atakapotaka yatakuwa mazuri. Hili ni somo kubwa katika maisha yetu. Leo sisi tatizo moja hukutoa kwenye mstari, kasoro moja ukaiacha kuifanya kheri, maudhi jambo moja tu ukaacha msimamo wako wa dini kwa sababu umekerwa na jambo moja. Yusuf Matatizo juu ya matatizo, lakini kwa kuwa alikuwa na chombo kinachoitwa yaqeen, Yusuf anasema inna rabbi latifun lima yasha, mimi naamini iko siku pale atakapotaka kuniafu mimi niko kwenye neema. Na Yusuf alifikiwa kwenye neema. Hili ni somo kubwa katika maisha yetu. Babake vile vile habari hii ya kuhuzunisha, na akatambua huu ni uongo, lakini baba huyu huyu asema fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Baba huyu huyu asema fallahu khairu hafidha wa huwa arhamur rahimin. Yaqini, madamu mimi ni mlezi wangu ni Rabbul Alamin, mimi mambo yangu hayataharibika, yatabaki kuwa mazuri. Hili ni somo kujiuliza, hii yaqini imekusaidia nini? Unayo yaqini? Kwa sababu yaqini, faida moja ya yaqini kwa Muislamu ni kwamba humsahilishia matatizo ya dunia. Na ndiyo dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika dua yake alikuwa akisema wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi masaiba dunia. Ya Allah, niruzuku yaqini ambayo itaweza kunifanyia mepesi yale matatizo na misiba ya dunia. Mtu akikosa yaqini hawezi kuvumilia. Sasa labda mungeniuliza yaqini ni nini, tatakuwa muhadhara mzima, lakini nitakupa mfano, nadhani kila mmoja wetu atafahamu yaqini ni nini. Kuna bwana mmoja aishi mtaani, labda Bakarani au kokote pale. Yule bwana siku nyingi walala na njaa kwa sababu ya ufukara wake. Dha matraba, hana kitu, hali yake ngumu. Sijui ilikuwaje kuwaje, akapangiwa dili siku moja, akapigiwa simu na wanaomjua, wakamwambia wewe ndiye fulani? Ndiye. Unamjua fulani? Akasema ni mjombangu huyo. Yuko wapi? Asema miaka mingi tulipoteana, sijui karibu miaka 20, sijui yuko wapi. Ah, basi yuko hapa London. Huyu bwana alikuwa huku London akifanya kazi kwenye kampuni yetu, lakini amefariki. Kwa bahati mzuri ameweka wasia wake, pesa yake tukuletee wewe, ndio tumeipata hii namba. Kwa hivyo kuna milioni 60 mzee zaja, lakini ni process kidogo, itachukua miezi miwili mitatu. Huyu jamaa atasikia uchungu wa ndaa. Naam, kuanzia atakapoyakinisha kwamba, na lugha ilikuwa semwa na pua ile, huyu bwana atasikia njaa tena, huyu atakufa, manake atakuwa na njaa na kuomba haombe, aona mimi milionia, kwa sababu ameyakinisha kwamba wazungu promise ndio zitakuja tu hizi. Na akizungumza na watu asema mimi si mwenzenu, na hajashika kitu, hajaziona. Kumbe ni ile siku ya kafiri, April Fool, alikuwa akidanganywa. Lakini kwa kuwa ameyakinisha kwamba ni kweli hizi pesa mjombangu amekufa ameniachia mali, huyu atakufa na umilionia wa ndoto. Tumeelewa yakini? Naam. Sasa hivi ndivyo yakini inavyofanya kazi baina wewe na Mola wako. Uko kwenye dhiki, lakini wasema inna ma'iya rabbi sayahdin. Uko kwenye matatizo, lakini sema inna Allah la tahzan inna Allaha maana. Sasa ukiwa umekuwa na uhakika huu, yale matatizo ya dunia yanakuwa mepesi. Ndivyo kisa cha Yusuf kinavyotufunza sisi. Nikasema ni kisa ambacho kinakwenda na maisha ya leo yenye mitihani mingi. Kama utakisoma kwa kukizingatia, basi huenda kikakusaidia sana, kwa sababu kimebeba mengi ambayo yamefanana na maisha yako katika dunia hii unaoishi. Somo lingine Tunalolipata kwenye kisa cha Nabii Allah Yusuf ni kwamba Nabii Allah Yusuf akiwa mtoto alimwambia babake, ya abat inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara li sajidin. Mtoto yuenda kwa babake, ameona habari kubwa usingizini, lakini asubuhi alipoamka akaona wa kumwambia muhimu ni nani? Ina maana kulikuwa kuna irtibati kubwa, mafungamano, communication ya baba na mtoto ilikuwa mzuri sana. Hatari kubwa, tumebakiwa na huzuni za kuwakosa watoto wetu, kuwapoteza wana wetu, kwa sababu tumekosea mwanzo kuweka mawasiliano mazuri na watoto wetu. Ni somo kubwa kila mzazi awe rafiki ya mwanawe kiasi akipata lolote reference iwe nani? Baba. Kwa sababu katika huu ulimwengu hakuna anayempenda mwanayo kama wewe mzazi. Sasa asipokupatia mtoto huyu, atakapopata mageni katika maisha yake, akaelezwa mapya katika maisha yake, asiporudi kwa mzazi ndiyo ametokomea. Manake atapata mwingine asiye na huruma na yeye, atampata mwingine ambaye hajali, atapata mwingine mzuka asiyejua, ajifanye mjuaji, azidi kumwangamiza huyu mtoto. Na haya yapo, hakuna. Sasa ni somo kubwa katika maisha yetu. Kwa nini Yusuf alipoota ndoto hakwenda maskani akawaambia wenzake kwanza? Hakwenda kwenye rika lake, ndugu zake kwanza, alirudi kwa baba, kwa sababu uhusiano wa baba alivyokuwa akiishi na Yusuf, Yusuf aona hana wa kumpa habari zake anayempenda zaidi kuliko nani? Babake. Kama Yaqubu alayhi salam alikuwa ni mzazi, akiingia, hey, nishaingia mimi, takelele. Yusuf angemwamkia asubuhi, angemraukia, hangekwenda. Lakini ni baba onekana alikuwa na mafungamano mazuri, ndiyo akawa Yusuf ana wakati wa kumwelezea babake matatizo au habari alizoziona usingizini. Vile vile ni somo upande wa pili, kijana wa Kiislamu, lolote unaloliona jipya, kaa na babako chini kwanza. Hakuna anayekupendelea mazuri zaidi ya mzazi wako. Ukaambiwa lolote na mtu, njoo kwa babako, fulani ameniambia hivi na hivi, waonaje baba? Ima baba kama ni mambo ya kidini, hana elimu, atantafuta shekhe naye amuulize shekhe wake mtaani, kuna habari hii hii ustadhi, ni vipi? Lakini unapomficha mzazi ukamuona kwamba si dharura kuyajua haya, subhanallah, leo watoto huitafuta janna kwa kuwadanganya wazazi. Mtu amdanganya mzazi na lengo aenda kutafuta nini? Sasa wewe umeanza na uongo nyumbani ambao Allah ameuweka uongo sawa sawa pamoja na masanamu. Fattanibu risa minal awthani wattanibu risa fattanibu risa wajtanibu qawla zur. Allah tabaraka wa taala ameziweka vitu viwili pamoja, epukeni uchafu wa ibada ya masanamu na muepuke uchafu wa uongo, maneno ya uongo. Kama kwamba jambo hili la uongo liko karibu na jambo la kuabudu nani? Sanamu. Sasa wewe uenda kupambana na taghut, lakini huku umeanza na zur. Tena uliyemdanganya ni nani? Ni mzazi. Ahangaika maskini, hali ababaika ya kule na kule, kumbe wewe uko janna, yeye maskini jahannam yataladha. Kisa cha Yusuf tatwambia, kijana, ukipata habari mpya katika maisha yako, Rudi nayo kwa nani? Kwa mzazi wako. Hakuna baada ya Allah ambaye yuko mbele kwako kuliko nani? Mzazi. Tuko pamoja? Na radhi ya Allah haikufikii kama hakuna radhi ya mzazi. Ridha Allah fi ridha walidain wa sakhti Allah fi sakhti Allah fi sakhti alwalidain. Hasira ya Allah iko hasira ya wazazi, na radhi za Allah ziko kwenye radhi za wazazi wawili. Tuwafanye wazazi wawili ndiyo marja ya kila jambo letu, lolote tunalofikiwa nalo. Hata kama we ni mtu mzima umekorofishana na mkeo, usiatoe uamuzi wa kumfukuza. Njoo umzungumzie mzazi wako, kuna hili na hili na hili, babangu, waonaje? Usikie ushauri wa mzazi. Kila mzazi amtakia kheri mwanawe. Somo la pili katika aya hii ni husnu tawjih min Yaqub alayhi salam libnihi. Angalia maelekezo mazuri alokuwa nayo Yakubu alomlekeza mwanawe. Yakubu aliposikia ile habari kwamba babangu, mimi nimeota nyota 11, jua na mwezi zikinisujudia. Baba jibu alilomwambia mwanawe, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik, hii ndoto yako usiwaambie ndugu zako. Lakini uzuri wa mafundisho ya Yaqub hakukomea kumkomandi tu usiwaambie, aliweka taalili. Kwa nini usiwaambie ndugu zako? Ina maana wakati wote ukimpa nasaha mwanayo, isifikie ni kumwamrisha na kumkataza. Ukimwamrisha jambo, muonyeshe na kheri zake, ili akinaishwe kiakili kwamba hili jambo ni kheri kulifanya. Ukimkataza jambo, muonyeshe na shari zake, ili akili ikubali kwamba hili jambo ni shari kulifanya. Lakini ukimwambia usifanye au fanya, umri alionao ni murahaka, adolescent age, ni umri wa kutaka atambulike. Ukimwambia usifanye, asema ndio nitafanya, ili baba ajue mimi pia nina uwezo. Ukimwambia fanya, asema sifanyi, ili ajue kwamba mimi pia ni mwanamume, baba naja kwako. Ndilo umbile la mtoto. Kwani waweza kumwona kijana nyumbani kwako, muangalie yale mabadiliko anayokuja nayo. Kila anachokifanya atakatambulike kwamba sasa kuna kidume kingine, sio baba peke yake kwenye nyumba. Sasa huyu ukitumia nguvu za kwamba fanya hivi usifanye hivi, yeye naye akuonyesha nguvu zako zime expire, zangu ndio zaanza. Lakini mafunzo ya mazuri, mueleze sababu kwa nini nakwambia usifanye hivi mwanangu. Ukifanya hivi kuna hatari hii na hii na hii na hii. Ndiyo Yaqub alayhi salam amwambia mwanawe, ndoto hii usiwaambie ndugu zako, fayakidu laka kaida, kwa sababu ukiwaambia huenda wakakufanyia vitimbi, na hivi vitimbi havitoki kwao, bali kuna mwenye nguvu wa vitimbi ndiye atakayemsukuma au atakayewasukuma. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shetani kwa mwanadamu ni adui mkubwa, kwa kuwa shetani akuona wewe, atakuona wewe ni mtu wa kheri, atatumia ndugu zako wakufanyie nini? Vitimbi, kwa sababu yeye uadui wake ni mwanadamu. Amemlekeza usiwaambie ndugu zako ndoto. Alafu vile vile Yakubu alayhi salam akamweleza na sababu kwa nini usiwaambie ndugu zako. Alafu akaleta na udhuru, asiwachukulie chuki ndugu zake, si kwa ajili ya kwamba watakufanyia vitimbi hawakupendi. Shetani ana nguvu. Kwa hivyo hata hawa ndugu zako vile vitimbi havitoki kwao, vinatoka kwa nani? Kwa shetani. Sasa wewe la kufanya usiwape habari hii ili shetani asipate kuwatumia. Kama wale wadudu chungu wakati wa Nabii Allah Suleiman, yule chungu aliyewaambia wenzake udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum La yash'urun. Aliwatakia udhuru Suleimani na askari zake, ingieni kwenye nyumba zenu, asije Suleiman na askari wake wakawakanyaga. Lakini si kuwakanyaga maksudi, kwa sababu nyinyi ni viumbe vidogo na wao ni viumbe vikubwa, vitakanyaga bila kujua wamekanyaga kitu. Kwa hivyo si kwa kukusudia kwao. Na Yakubu amwambia mwanawe, ukiwaelezea ndoto huenda ndugu zako wakakufanyia vitimbi, wala sikupenda kwao, ni kwa ajili ya uadui wa shetani. Shetani kwenu ni adui aliye wazi. Hili ni somo lingine kwa Nabii Allah Yakubu ya kutufundisha namna ya kutoa maelekezo, namna ya kufanya counseling kwa watoto wetu. Tuweke bayana sababu za lile tunalowaelezea walifanye au kuwakataza. Somo lingine, wakati wote unapofikiria kosa lilotoka kwa mwingine, weka sababu ya kumtakia udhuru. Usilichukue moja kwa moja. Umetoa salamu hakuitikia, chukulia maskini yuko mbali huyu, namsalimia tena niangalia, lakini akili haiko maskini. Dunia hii. Wewe utapata salama, hutokuwa na kero katika roho yako, na vile vile umemweka bado ndugu yako pahali pazuri, ni mpenzi wako. Lakini asalamu alaykum hakuitikia sana, uipatapo tena salamu yangu, hanijui labda yule. Ina maana wewe ishakutia dhiki mwenyewe, umejiweka dhiki sasa, na yeye hajui maskini. Na vile vile ushajiharibia kujikataza kufanya wema kwa sababu ulikosa kumchukulia udhuru. Muumini anavyotakikana sifa yake ni kuchukulia udhuru mwenzake, toa excuse kwa mwingine. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, innal mu'mina yatlubu min akhihi zallat, yatlubu min akhihi al-udhra wa innal munafiqa yatlubu minhu zallat. Mumin wakati wote humtafutia udhuru mwenzake, akafanyiwa kosa hulichukulia si kosa, huchukulia hakukusudia. Umar ibn al-Khattab asema mpe udhuru mwenzako mara ngapi? 70. Kosa moja kwa mara 70, wewe lichukulie bado tu halijakuwa kosa kwako, litolee sababu wewe. Lakini munafiki asema Ibn Mas'ud, kazi yake yatlubu minhu zallat. Munafiki amekaa na tochi kuangalia utateleza wapi. Yeye hukutafutia makosa, alitafuta kwa sababu hangojei wewe kukosea, anatafuta kwa sababu yeye akutafuta, hataki uwe pazuri. Kwa hivyo kila akiishi aangalia wewe utakosa. Na mtu akikutafuta hakukosi, au sio? Namkumbuka katika mashekhe wetu, Mungu amuhifadhi, Mahmud Mau, siku moja kule Sudan akitoa muhadhara alizungumza kitu kimoja katika masala ya mtu akimtafuta mtu hamkosi. Akasema tuna msemo wa kikwetu hunena, akutafutae hata jangwani ukwambia nipishe, akutafutae hata nyangwani ukwambia nipishe. Jangwa ni kubwa sana, si ndio? Ni pana, si ndio? Yaweza kuwa hata kilomita 10. Lakini mtu akiwa akutafuta atakusogea mpaka iwe pale unapopita wewe ndio ataka kwambia nipishe wewe. Nafasi kuna kilomita 5 huku wazi, huku 5, alafu akujia kwambia mpishe wewe. Huyo afanya nini huyo? Akutafuta huyo. Sasa hakukosi anayekutafuta. Hivi hivi, hii ndiyo sifa ya mtu akiwa na nifaq, wakati wote hutafuta makosa kwa wenzie, na ukitafuta makosa huyakosi, kwa sababu kullu ibni adam khata, kila mwanadamu ni mkosaji. Somo lingine la Nabii Allah Yakub, tumesema kule kuwa na nafasi ya kumlekeza na akampa sababu za maelekezo ni somo kubwa hilo katika maisha yetu. Vile vile ni somo kwamba Yakub alimtoa sehemu baada ya sehemu, baada ya kumwambia usiwaambie ndugu zako ndoto hiyo ili shetani akawafanyia uadui, Alafu Nabii Allah Yakub akaendelea kumwonyesha Yusuf alayhi salam kwamba na kheri hii ulio nayo iliyokukabili ni kheri ambayo Mwenyezi Mungu amekuchagua nayo. Kama kumwambia mwanangu, Allah akikufanyia wema na wewe ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Isiwe kwamba itakupa kiburi na jeuri ukaiona ni kheri yako hii umeipata kwa uzuri wako. La, ujue wakadhalika yattabika rabbuk wa yuallimuka min ta'wili alahadith. Haya unayoyaona si hayo tu ya kusujudiwa na nyota 11. Allah ashakuchagua wewe na amekujalia uwe na elimu ya kuweza kuagua ndoto na kuzifasiri, lakini sio wewe, ni Mola wako ndio amekuchagulia. Hili ni somo vile vile kuwafundisha watoto wetu neema tulizo nazo, wasizifikirie labda hizi ni ukakamavu wa baba au ni kwa ajili ni kabila letu tumezoea kuwa na kheri sisi, au ni jamii yetu. Hapana, mujue hizi neema zatoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kinachohitajika ni kuziheshimu hizi neema, na kama ulivyofanyiwa vizuri na Allah, na wewe uzitumikie vizuri. Kuna group ya WhatsApp ya tulabul ilm, wasomi wa Kiislamu, vijana wa jamiati. Miezi miwili iliyopita walituma klipu moja yenye mafunzo makubwa. Klipu hii ni rais wa Afrika Kusini aliyoko leo, azungumza, atoa kisa alipokuwa akisoma. Aulizwa na mwandishi mtangazaji, jambo gani katika dunia wewe lilikugusa sana? Akasema, katika maisha yangu mimi kama Mkristo niliguswa sana na tabia ya Muislamu. Takbir. Asema nilipokuwa nikisoma mwaka wa tatu, mamangu alifutwa kazi, akifanya kazi kwa mzungu akafutwa, ikanishinda fee, karo ya shule ya kulipia. Tukatafuta namna zote tukashindwa nazo. Lakini pale jirani mtaa wetu kulikuwa na Muislamu Muhindi mfanyi biashara. Nikatoka, nimemzoea kwenda kununua vitu vya matumizi ya nyumbani, nikaenda nikamweleza, akaniuliza, mbona huendi shule? Mbona huendi chuo wewe? Nikamwambia mimi nimefukuzwa shule. Kwa nini? Mamangu alifutwa kazi mwezi jana na tumeshindwa hata kula inatusumbua. Kwa hivyo akamwambia, kwa hivyo mimi siwezi tena kusoma. Akamwambia mlete mamako. Alipokuja naye akamwambia, kuanzia leo nitamlipia fee huyu, lakini sikupi pesa, direct nitapeleka vocha wapi? Shule, ili amalize masomo yake. Asema nikasoma bila ya matatizo. Nilipomaliza chuo kikuu nimeanza kazi, nikakumbuka hisani ya mtu ambaye twatofautiana kwa rangi na dini, lakini alijitolea vipi kunisomesha, na hali niko na watu wangu wengi walishindwa kunisomesha, lazima nikamlipe. Nikaenda nikamwambia, mzee, kwanza nimekuja kutoa shukurani, nimemaliza masomo na nimeanza kazi, nataka tuweke mkataba namna ya kukulipa zile pesa zako ulizokuwa ukinisomeshea. Aliposema maneno haya huyu rais wa Afrika Kusini alilia karibu kwa nukta 20, seconds 20, yuwashindwa kuzungumza. Jibu alilopewa na huyu Muislamu, akalia sana, na alipopata nafasi ya kuzungumza asema jibu lake aliniambia, wafanyie wema wengine kama mimi nilivyokufanyia wewe. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik. President asema hili ni jambo limenigusa. Aya hii iko kwenye Qurani imetugusa. Huyu haiamini maneno haya kwamba ni Qurani, hajui, wala akiambiwa hata yaamini, si Muislamu. Lakini neno hili kwamba fanya wema kama ulivyofanyiwa ni neno limemgusa. Sisi kujua kwamba ni aya fi kitabillah. Je, hii yatugusa? Kila mmoja yuko tayari kufanyia mwingine wema kama alivyofanyiwa yeye na Mola wake.
Tungekuwa na matatizo, tungekuwa tuna kasoro hizi na hizi, wagonjwa wetu hawana pa kutibiwa, watoto wetu hawana mashule mazuri ya kusoma, kwa sababu hakuna anayefikiria ahsin kama. Tuko pamoja? Ni kweli si kweli? Sasa huyo si muumini, imemgusa hii. Ndio nikasema si dharura kuubeba msahafu mfukoni, lakini ni dharura kuzibeba aya maishani. Twende na aya za Qur'ani za msahafu. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo mafunzo tunayoyapata kwa Nabii Allahi Yusuf alayhi salam. Somo lingine tunalolipata ni kwamba ndoto inawezekana ikawa ya kweli hata ya mtoto mdogo. Mtoto vile vile aweza akaota na ndoto yake ikawa ni kweli. Ndoto ziko aina tatu kwa mujibu wa hadithi. Kuna ndoto saliha ambayo kwamba inatoka kwa Allah tabara, ni bushra min Allah. Kuna ndoto ambayo ni hadithu nafsi, moyo wako unazungumza, una jambo lipo kwenye roho, walitaka walifikiria, basi ukilala ukaanza kuliota, kwa sababu limejaa, halipotei kwenye akili yako, ukalileta usiku usingizini. Kuna watu wengine huota walioyafanya kabisa, si ndio? Usiku amelala, mara amemuinukia mke wake, utaona leo leo ndo utanijua mwanamume. Mwanamke ashangaa, nafanya nini? Kumbe waota jamaa, kumbe ni huko stage imerusha mangumi huko, atakumpiga. Ndoto hizo pia. Lakini kuna ndoto ni ya shetani ambayo lengo lake ni kumtia wasiwasi mwanadamu na kumhuzunisha mwanadamu. Kwa hivyo si kila ndoto ni ndoto sahihi yenye faida. Ni lazima, na masala ya ndoto haya yahitaji elimu. Si kila mtu aweza kutoa ndoto. Leo yasikitisha kwamba kuna watu yachukua majukumu haya, na poleni hasa hawa mabwana wa ruqya. Ukimpa ndoto akwambia jini huyo, jini huyo. Kila ndoto jini jamani. Kila ndoto ijayo umepata jini wewe. Kila ndoto ndiye hasa huyo. Sijui wewe Ibn Kilabu huyo, sijui Ibn jini gani Ibn Kilabu wewe, tuatie tabu zako. Ndoto chungeni, tumuogope Allah tabarak wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea mtu kuuguza, kufungua ndoto kama hana elimu nayo. Ndoto yaweza kuwa ndoto ya kweli, yaweza kuwa ndoto ya mihangaiko yako ya nafsi, mazungumzo yako mwenyewe, jambo unalolitamani sana likakujia na yaweza kuwa kamwe ni shetani akupa huzuni na kukutia kwenye dhiki. Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sipingi ruqya, sije ikadaivatiwa hii, lakini isifanywe ruqya ni biashara, kwa sababu hapa ndio kwenye mtihani. Tukitakapoitia ruqya kuwa biashara, kwanza Sheikh Bahero, mimi mpaka leo sijaelewa. Mimi naona ruqya ilitumika kwa dharura maswahaba walipokosa namna ya kufanya, lakini hakuna mlango duka la ruqya kwamba maswahaba walifungua, wewe njoo hapa usomewe, una hivi, una homa, una matumbo. Hiyo sijapata mimi hadithi. Kwa hivyo isitumike ruqya kibiashara, tuitumie vile vile ilivyotumika. Twakubali Qur'ani ni shifa, lakini shifa ni min Allah, si kutokana na kwako mpaka kawa iko na bei. Hii ya mahaba ni 10,000, lakini ya kazi ni 5,000, sijui ya nini ni 2,000. Hapo tutakuwa tumekwenda sipo, na ndio pale tutakapoingia mpaka ndoto zote za ulimwengu twazifasiri sisi. Nabii Allah Yaqub katika aya hizi vile vile alimfungamanisha watoto wake, akawaambia haya ni katika ambayo kama aliyopewa wazazi wako Ibrahima na Ishaq.
Akamwonyesha mwanawe mfano bora. Mzazi watakikana umpigie mtoto wako mifano ya watu bora. Usawa wako kwenye familia yako, umwambie wewe ndiye fulani alokuwa mwadhini, babu yetu alokuwa mwadhini wa kijiji chetu. Wewe ndiye fulani ulokuwa imamu wa kijiji chetu. Wewe ndiye fulani ulokuwa kiongozi. Lakini sio watoto leo hupigiwa mifano wa maekta, si ndio? Mastaa wa ulimwengu. Kinyume chake mtoto huyu atakuwa kama Mwenyezi Mungu asijalie, lakini atakwenda pale pale. Lakini Yakub alimlekeza mwanawe Yusuf, mtoto wake huyu, kuenda katika watu wema ambao ni mababa zake. Vile vile inafaa kwa mababu na maami kuitwa baba kama Qur'ani ilivyomwita Yakub, yani Ibrahimu na nani na Ishaka kwa Yusuf. Ni wajibu kwa kila mara kama tulivyosema kuregesha shukurani zetu kwa Allah tabaraka wa taala kwa kila linalokupata la kheri ulitegemeze kwa Allah tabaraka wa taala. Kinyume na Iblis, kila alichonacho alijiona yeye ni bora kwake yeye mwenyewe, ana khairun minhu. Muumini atakikana kila kheri alionayo aione imetoka kwa Allah tabaraka wa taala. Vile vile ni katika malezi tunayoyapata kwa Nabii Allah Yusuf. Naona muda umeisha, na mwanawe na babake Yaqub alayhi salam, kwamba tujilee sisi na watoto wetu, lolote linalokuja tuliregeshe kwa wenye elimu. Sisi katika maisha yetu, kila ambacho wewe hukijui ni kipi ya kwako, fasalu ahla dhikri in kuntum. Usichukue nafasi ya wewe kuwa mjuzi na huna ujuzi. Kama hujui, kubali hujui, mtafute anayejua akusaidie katika usilolijua, kwa sababu hivi ndivyo alivyofanya Yusuf alayhi salam. Na amwangalie Yusuf, Yaqub amwelezea na amlekeza haya kutoka kwa manabii waliotangulia ya Ibrahima na Ishaq, ni kwamba jambo linalotaka elimu lipelekwe kwa nani? Kwa wenye elimu. Usichukue nafasi wewe huna elimu ukatawali jambo la elimu, mwisho wake utakuwa utaangamiza. Kisa maarufu cha wale masahaba watatu waliokuwa safarini, mmoja akaangukiwa na jiwe, jabali likaanguka pande kwenye kichwa chake likampa donda kubwa. Kidonda hiki yuwauguza huyu bwana, na huku waendelea na safari zao. Siku moja akilala akaota zile ngumi za kitandani, kazi yote. Alipoamka asubuhi ambiwa swali, asema mimi siwezi kuswali, nimeota jana. Wakamwambia kama umeota oga. Jamaa, mimi nina kidonda. Swala gani bila ya kuoga janaba? Lazima uoge. Wakamwambia afanye nini? Aoge. Alipooga kuweka maji akafa. Habari hii ilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakusema hao malaika si maswahaba tena, amekufa ndani ya nini, ya kutafuta nini? Swala. Mtume alisema qataluhu qatalahumullah, wamemwangamiza, Mungu awaangamize. Subhanallah, hawa wamemwangamiza kumlekeza kusali, au sio? Swala ni ibada tukufu tena ya alfajiri, lakini kwamba waliilekeza kwa njia bila ya elimu. Mtume asema qatalahumullah, aliwaapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutahadhari kuingia katika masala hasa ya dini tuyafanye bila ya elimu. Muislamu anachotakikana, kila anachokifanya elimu itangulie mbele, na ndiyo utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikubali elimu hata ambazo hazitoki kwake katika masala ya dunia. Ghazwatu Khandak, vita maarufu, vimepewa jina la Khandak, kwa jina lingine ni Ghazwatu Ahzab, si ndio? Lakini limeitwa Khandak kwa ajili ya nini? Tukio ya mafunzo aliyoyatoa nani? Salmanul Farisi, kwamba ilikuwa tukizidiwa twapiga mtaro, shimo kubwa ambalo maadui hawawezi kufanya nini? Kuvuka. Tulikuwa tukitumia mbinu hiyo kule kwenye Ufursi, waabudu Moto. Ndio tulikuwa tukitumia mbinu hiyo. Mtume hakusema hii ni mbinu ya watu wa kuabudu moto, usituletee hapa. Hataki elimu hii. Rudi na sayansi zako, hatuna haja nazo. Madamu ni elimu ambayo italeta manufaa katika dunia yao, Mtume alifanya nini? Aliitumia. Sasa wewe kama utaishi uende kivolea volea bila kutafuta elimu, twakupigia takbiri 4 na wewe hukuwatembea. Utakuwa umeenda kule kataluhu qatalahumullah, mwenyewe umejiangamiza. Ni wajibu kwa kila Muislamu kuichukua nukta hii muhimu kwamba elimu ndiyo msingi wake muhimu bora zaidi katika maisha yake, kwa sababu sheria yote ya dini hii, ibada zote za dini hii, jiwe la msingi lilikuwa ni iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu waheshimiwa, si umeona sikushika karatasi? Si desturi kila shekhe wangu, shekhe wetu akija hapa huwa na karatasi na kalamu, tukiandika zile nukati ambazo nsomo tulilolipata, ndivyo sivyo? Lakini ona nimekaa sina karatasi, sina kitu chochote. Maana yake yamaanisha kwamba darasa la leo lilikuwa ni darasa zito sana, ni darasa zito kihakika, mafumu, kwa kiasi ambacho hupati nafasi ya kusema niandike chochote, na hata ukijaribu kusema taandika, hupachi chochote cha kunena kwa ulichokiandika. Wallahi jazallahu ala sheikhina khaira aljaza. Na nafikiri niliwaambia, ukimakinika kwa shekh mwenye pupa la kutaka wewe upate mafunzo, utadondoa mengi mengi sana. Hii darasa imegusa sana, na mimi najua kwamba kuwa imegusa wengi, na ndipo sikuandika nukta hata moja, na nawahakikishia, na Mungu ni shahidi, kama nkutukua na mimi niliyoyapata na niliyoyasoma kwa darasa la leo yataturudisha kwenye mengi ya kusikitisha, na akiturudisha kwenye mengi ya kutusikitisha, huenda wakati mwingine na nidhamu zikapotea, na nidhamu ienda vizuri sana. Sisi kumwombea Mungu Sheikh wetu, na kwamba hii Suratu Yusuf ina maneno. Ni kweli, sishereheshi wala siti lolote leo. Nataka ibaki hivyo hivyo, mutoke safi ili mujiandae kwa wiki inayokuja. Mimi mwenyewe namuhurumia tu ndugu yangu, rafiki yangu, kulingamana na hali ya afya yake, lakini kama si hivyo, wallahi, kwa imani ya wengi wenye imani na Sheikh, kwa imani ya wengi mwenye imani na Sheikh, haki akaridhika hivi sasa kwa hili darasa aliloliporomosha leo, anaambie Sheikh, mimi nataka program kuanzia kesho Jumatatu mpaka Jumapili nyingine. Wallahi kama mtaunga mkono, wallahi Sheikh Hassan, nakuhakikishia sote tuko tayari. Tuambie hoteli utakayo Mombasa, Insuhufi, wapi wapi wapi. Mwasemaji wa Islamu, kuanzia kesho usitoe ndururu, na twajua kwamba kuwa tuko kwenye kumi la mwisho, lakini uende ukakae pale kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi, kwa sababu kuangalia hali ya kumalizika malizika Ramadhani. Wallahi nakuachia uhuru wako. Mwasemaji wa Islamu, Kwa sababu hili darasa naliona likifuatia kesho, kesho kutwa, udondozi huu wa kielimu ya kina ya shekhe wetu, tutaondoka na maalumati mengi ya Suratu Yusuf. Nimesema sitaki nishereheshe, lakini kitu kimoja ndugu yangu Sheikh Hassan na ndugu zangu katika imani Waislamu, wakati ambapo mimi nilichukua miaka miwili baada ya kutoka Darul Ulum Kizingitini kwa Sheikh Muhammad Sharif Hamam, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nakumbuka sisahau, kabla ya kuondoka akawa ana darasa Faza kwetu. Sasa tukawa twangoja kwa hamu hapo tuko zetu Raseni, Mwenyezi Mungu amrahamu, kwa sababu nacho kilikuwa ni chombo cha kihakika na yani ardhi imebeba watu wa kisawasawa, na ardhi wamefukiwa wanavyuoni tegemewa. Na nasema bila kujali ya kwamba toka wafukiwe bado twatadaruki, lakini hatujaziba mapengo yao. Nawaambia haki ya Mungu. Ndipo Sheikh akawa nukat anazozidondoa katika Suratu Yusuf kisha uzipeleka katika taaluma. Taaluma ndio kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ujinga ni hatari sana. Ujinga huua. Ndipo hata ule sahaba akauliwa kwa sababu wa udhuka. Sawa sawa jamani, jambo halendi bila elimu. Sitakusherehesha hapo. Sheikh Muhammad Sharif alipokuja asema nataka kutoa faida nazozijua mbili tatu katika Suratu Yusuf. Sisahau, hapambana na jamaa rafiki yangu sana wakati tulipokuwa tukisoma shule. Huyo hapendi mambo ya madarasa madarasa, na ni Muislamu, hasikizi mashekhe. Lakini siku hiyo kapambana naye, hukimbia kimbiri mifu, ameelekea msikiti wetu wa Kwatini. Hawa endapi? Nenda msikitini. Nimesikia kwamba kwa shekhe leo yuaja. Mwambia na leo takaa inshallah kumsikiliza shekhe. Nitakaa kwa sababu nasikia kwamba yuaja kueleza mambo ya Suratu Yusuf. Kwani lipi ambalo limekuvutia sasa utaka kumsikiliza shekhe kwenye mambo ya Suratu Yusuf? Wallahi akasema kwamba katika Suratu Yusuf nasikia pana kisa cha kuliwaza kweli kweli kuhusu ule mwanamke alomfanyia vishindo Yusuf. Unaona? Sasa yeye huchia mibio vishogo hugongwa na masamba yake mbio ndio kumsikiliza Sheikh, kumbe lengo lake mmoja tu. Kuna kisa cha kuwa Zulekha alinchia mbioni Yusuf akanshika kandu, kandu ikanrarukia kwa nima sampuli. Sasa Sheikh, wengi katika watu waona liwazo wa Suratu Yusuf mpale kwenye pointi za mwanamke tu, kumbe sivyo, au sivyo jambo? Kumbe sivyo. Na hebu peleleza sana, hata kina mama tunaowasomesha madarasa. Kuna siku nyingine fulani huwa robo wake huikosa. Siku nyingine wakija sema, juzi hatukuweko, jana hatukuweko, tulikuwa tutoka kusikiliza Suratu Yusufu pahala fulani. Mwatoka kusikiliza Suratu Yusuf kwenye mafunzo gani? Bali kwenda kwenye vichekesho wakati wa kufukuzanwa na kuraruliwa na kanzu. Silo lengo peke yake katika Suratu Yusuf. Kumbe Suratu Yusuf ina mambo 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 chungu mzima. Billahi alaikum ndugu, shekhe wangu uko katika point kudondoa maalumati, na hapo hapo hunipa mimi kukumbuka una habari na aya ya mbele mimi naona ina funzo hii. Yeye hutoa mafunzo yanayotoka katika Suratu Yusuf na hakuiandama Suratu Yusuf kuitafsiri kilma kwa kilma. Mumeona jamani? Twafaa kuwa mbali na mashekhe sisi. Hana tafsiri Suratu Yusuf kwa kuwa ameishika mswahafu utafsiri aya kwa aya, anaziangalia zile aya, anastambit fawaid, somo, faida Hii sura inatufundisha nini? Na kila akienda kwa point hunipa point, kila akienda kwa point hunipa point, lakini mimi nitaka nyamaze kimya mpaka aimalize hii sura mwanzo mpaka mwisho. Kabla ya kufunga kikao na kumtakia kila la kheri Sheikh, kimo ya mwisho mwisho pia ya hifadhi sana. Mimi nakwambia kijana, mzee, ndugu zetu katika imani, muchungao na mutupingao, ibda bila hami kabla almuhim, ibda bila hami kabla almuhim. Anza kwa jambo ambalo lina umuhimu zaidi kuliko la muhimu. Ndivyo tunavyoangaziwa na mashehe wetu kupitia kwa udondozi wa Qur'ani yetu hii. La pili, kwa darasa tulilolipata, ibda bima badaa bihi llah, anza pia we kijana kwa aliloanza nalo Mungu. Lile aliloanza nalo Mungu, wewe anza nalo hilo. Sheikh akatwambia Mungu ameanza kwa ikra, wewe anza kwa ikra, usianze kwa lolote. Ukianza kwa lolote lingine kinyume na ikra, umemukhalifu Mungu. Safi. La pili na la mwisho kabisa, yaqulu Allahu ta'ala fi kitabihi, inna as-safa wal marwata min sha'airillah. Alianza kwa nini Mungu? Naam, alianza kwa Safa. Inna as-safa wal marwata min sha'airillah. Kwa hivyo tukenda kufanya ibada ya hija tunafanya sa'i baina safa wal marwa. Usilete ufundi hapo, sema si bora nkwenda tu na bora nsai tu. Kwa hivyo taanza Marwa nimalize Safa, utakuwa umeivuruga, kwa sababu Mungu hakuanza hapo. Na maadamu Mungu ameanza kwa kusoma, hata ukaruka ardhi ya saba ukirudi kwetu tutakwambia soma kwanza, kisha ndio ufanye utakalolifanya. Kwa sababu waheshimiwa wanavyoni wanatuambia walipotoa faida ya Suratul Asri ambao ni sura mfupi sana, asema fabadaa bililmi qabla alqawli walamali. Mafhumu? Akaanza Mungu kwa elimu kabla ya kunena na kabla ya kutenda. Ndipo pale hata katika maelezo ya ndugu yangu, usinene tu, huna misingi ya kukufanya wewe unene. Usitende tu, huna misingi ya kukufanya wewe utende. Na nyinyi mashahidi wa Mungu ardhini kama ambavyo malaika mashahidi wa Mungu mbinguni. Ndivyo sivyo? Kupitia kwa hadithi sahihi, sisi ni mashahidi wa Mungu ardhini kama ambavyo malaika ni mashahidi wa Mungu wapi? Mbinguni. Waislamu, hatuwezi sisi kwa kibali tulichopewa na Mungu, kwa kuwa tuwaweza kutokea na ushuhuda, tukatoka ushuhuda ya kwamba huyu alosimama hapa anayetudarisisha, anayetutolea hutuba, anayetutafsiria, hatuwezi kuwa mashahidi ya Mungu kusema la angafanya sinsomi. Hatuwezi, hatuwezi. Na hatuwezi kusema huyu anayetuzungumzia yote haya kwa ushuhuda wa kunena kwake na kwa ushuhuda wa misingi ya nene, huu hapa ni msomi, hama neno ni ya kweli. Hatuwezi kuthibitisha hivyo. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sama wa huwa shahid. Kusudio langu ni kwa kuwa ikiwa mashahidi tutokeni ushuhuda, asisimame asiyokuwa msomi ataka kuleta usomi mukakaa mwasikiza. Kama nkukatazana tukatazeni hivyo. Haa bwana, kwa sababu ni hatari, waweza kutuamrisha mtu ikiwa amelala na mkewe mara tatu mara nne au mara zaidi ya hapo, kulingamana na kasi na nguvu za mtu alizonazo. Ukija kwako, ehe, nimelala na bibi yangu kustarehe naye mara tatu, na mimi mwenyewe nataka kwenda kuoga janaba, lakini sitaki kutumia ndoo na kopo, kuna birika, kuna swimming pool hapa, nataka niondoshe janaba. Ukamwambia hakuna wasiwasi, kwa kuwa ulilala naye mara tatu, wewe ruka chomo tatu, huko itakuwa nkuangamizana, au sivyo?
Ndio kuambia atupeleka mbali na atupeleka mbali tena mbali sana kwenye darasa lake. Lakini juu ya yote hayo, sisi tunamtakia shekhe wetu kila la kheri, na bado tuna hamu. Na umeona ndugu yangu hudhur, alhamdulillah, huu ndio uchangamfu wa kupita kiasi kuliko miaka hata ya nyuma, ndugu yangu Sheikh Hassan. Na kwa kuwa ni mabadiliko haya yamepatikana, kwa kuwa umma wafaidika, umma wafaidika, kwa sababu tukija kwenye tarehe tulizo nazo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapa wakupata pale watano kati sita, hapa huwezi kupata msikiti kushona kinamna hii. Wallahi, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Chukueni matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na naona ni muamko mpya wa uelewa sasa. Na maadamu ni muamko mpya wa uelewa, shekhe ni kuleteaye makinika, maadamu mmekwambia shekhe, inshallah sawa sawa. Na pengine awe na lolote atakaokuwa nalo. Amepiga mifano mingi nakwambia, awe lolote, wewe shike mfanye ale alionayo nzalat na hafawat, wala yaslamu ahadun min dhalika, la yaslamu ahadun min dhalika. Mafhum? Sema tu nicheleza, ni pengine akanena jambo sabkul lisan, ulimi umenchangulia, kwa sababu ulimi huchangulia ukanena kabla. Wewe mpe udhuru huo. Kuwa na dhana mzuri, kuwa na husnu dhann. Asema kwamba kwa watu akiwapa watu nyudhuru mara 70, hawataki tu kuhukumu kwamba kuwa wewe umenifanyia makosa mara 70. Alaysa kadhalik? Ili watu wawe safi kabisa. Mwisho, fanya wema kama ulivyofanyiwa wema. Kumbuka ihsani kama ulivyofanyiwa ihsani. Lipa ihsani kwa ihsani. Mwisho, kuwa mja wa kushukuru kwa uliloneemeshwa. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Mungu akujazi kila la khairi. Kama utalipokea hilo ombi, wallahi sam'an wa ta'a. Wiki kama tutavunda majukumu huko na watu wengine wakutaka hivyo hivyo, wakisikia kwamba kwa tumembana wiki, kama sisi tulivyosema Jumamosi ilikuwa ni ya hapa, lakini watu wa Kisumu wakakuzuia, ikawa hiyo ni siku wametutia hasara, na kwa wengine itakuwa hivyo hivyo. Jazakallahu khairal jazaa, na tunakuombea kila la khairi na tunakusubiri biidhnillahi alkarim, kwa sababu ukiacha sura hapo utakuwa umetukatishia utamu na umetukatishia mafunzo mpaka iende mpaka mwisho. Inshallah tutailimika tosha. Na nyinyi wasikilizaji wetu wema, Mungu awajazi kheri na Mungu awatakabalie saumu zenu na ambao saumu yetu sote, na Mungu ajalie hii taklifi ambao mwaihimili kuanzia baada salatul asri mpaka sasa 12 na lakini hakuna anayechecheka atitaka kusimama kama miaka iliyopita. Miaka iliyopita ikifikia temu hii watu huwa husimama na huku kuangalia kama kwambia basi si basi tena, ile kikwechu ile kitonyi. Wajua watonyi wakati mwingine hawakwambii tu, hukwambia ile kikinaya. Maanake nimeona hapa kuna vioja shekh. Ikifika 12 na tambona mtu amesimama, akifika hapo tasimama kata kuangalia. Maanake hukwambia basi. Lakini angalia, alhamdulillah, kimya wazee kimya, vijana kimya. Mungu athibitishe nyoyo zenu hivyo hivyo, ndiko kuthubutu kidini. Ile kusema Mungu thabbit qalbi ala dini, mkuthubutu kwenye yote hayo ni mtu usema nimethubutu hapa mpaka mpate mwisho. Inshallah tuendeni hivyo hivyo, na sote ni wanadamu na kila mwanadamu na makosa yake, bora nkuvumiliana. Na wakati mwingine bila kuvumiliana mambo hayendi. Nina mfano tu mmoja ambao husikia sana mwisho wa kufunga kitabu changu. Wakati mwingine hubidi wewe uvumilie mambo na hubidi umezee mambo, ili kuambia mpaka tuvumiliane, au sivyo? Wakati mwingine mpaka tuvumiliane.
Bila kuvumiliana tutaharibu mambo. Maana mfano mmoja, utaweza kwenda kwa wale wanaoabudu ng'ombe, huyu waitwaje? Ha? Mabaniani wanaabudu ng'ombe. Kwa hivyo ng'ombe kwao ni Mungu, sisi ng'ombe kwetu ni mboga. Sasa bila kuvumiliana tutachecha na mabaniani bure, kwa sababu iko siku baniani rafiki yako atakuja kwako, tamuona Mungu wake mboga, si nshati avumilie. Na iko siku wewe utakwenda kumtembelea baniani uone kwamba kuwa mboga yako husujudiwa. Sasa mambo mengine wa mpaka kuvumiliwanwe ndiyo yataenda. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna itinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
قد عدت يا شهر الهدى، يا رحمة
Barakallahu fikum. كيف حالكم؟
تسع المدى، يا طهر قطرات الندى، يا كل معنى للجمال. قد عدت يا شهر الهدى، يا رحمة تسع المدى، يا طهر قطرات الندى، يا كل معنى للجمال. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. قد عدت بالأجر الجزيل، تعطي الكثير على القليل، بالفضل ميزك الجليل. رمضان قد طاب الوصال. قد عدت بالأجر الجزيل، تعطي الكثير على القليل، بالفضل ميزك الجليل. رمضان قد طاب الوصال. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. سعداء إذ حان اللقاء، لنمد أغصان الوفاء، ويضمنا هذا اللقاء للفطر من بعد ابتهال. سعداء إذ حان اللقاء، لنمد أغصان الوفاء، ويضمنا هذا اللقاء للفطر من بعد ابتهال. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. كتبت أجور الصائمين، وابتل ريق الظامين، سعدت نفوس الباذلين، فأجورهم مثل الجبال. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام لعام. أرواحنا مثل الحمام، نشتاق من عام